Alaikum.
Waalaikum warahmatullah. Vipi hali mzee Machilenga?
Salama, vipi hali yako bwana?
Salama, hali yako vipi?
Nashukuru, unaendeleaje?
Salama, Nurdin Darwesh kutoka Nanyanga.
Nimeona hapa jina.
Vipi mzee, taarifa za mwezi huko mnasemaje?
Leo si mwezi 30.
Huku kwetu mwezi umeonekana mzee.
Wallahi.
Wallahi lazim, na hapa tupo na grupu la watu na shekhe wa kata nipo naye hapa nazithibitisha hizi taarifa, labda uongee naye.
Tima njoo.
Ongea naye.
Sheikh, wa alaikum assalam, habari?
Salamu alaikum. Jambo, huku mwezi umeonekana.
Tambulishe bwana.
Tambulisha.
Mimi shekhe wa kata naitwa Selemani Mzee Lali, kata ya Nanyanga, Tandahimba hiyo.
Ndio.
Mwezi umeonekana katika msikiti Madina pale kwa Mteka, watu wameuona, wanafuturu pale, watu wengi waliouona. Lakini na kata ya Dinduma wameuona pale Mitene, lakini na kata ya Lukokoda wameuona pale mwezi.
Ndio.
Sheikh wa kata ameuona. Kilichofanyika, nikatuma taarifa wilayani ili wamtangazie Mangochi kule, shehe wa mkoa amtangazie mufti asije akasimama katika runinga.
BAKWATA. Ndio.
Wale wakachelewesha habari hizi.
Ndio.
Nilipompigia tena shehe wa mkoa akapokea simu,
Mangochi.
Mangochi anatuambia hizi habari zimepitwa na wakati, sasa hivi basi mufti hata simama tena kutangaza. Na hali mwezi ukionekana, watu tulikuwa tunarudishwa mashambani asubuhi kwamba Idi leo, Idi leo. Sasa hii maana siku zote saa 4 ndo inafungwa taarifa. Kwa hiyo ametudharau shehe wa mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunashindwa sisi, tutaswali tutaambiwa kwamba kata tatu Tanzania bwana wameswali, wametuasa, hawakutuelewa sisi ngazi ya taifa, maana ndio matangazo yatakayotoka hayo.
Sasa labda namba ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam ili awafikie na Mufti Alhadi.
Yeye nitampa taarifa ambazo kwamba wewe uliongea naye alafu ndo akatoa taarifa hizo.
Hapa tumeongea naye, si ndio yule ukiongea na sasa hivi. Tumeongea naye na yeye anasema kwamba hizi bwana habari hizi sasa hivi mimi siwezi nikazishughulikia.
Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam
Shehe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa namba zake hatunazo. Tulikuwa tunaongea na Sheikh Twaha.
Taha Suleiman Bane.
Tole Sheikh Twaha pale Suleiman Bani.
Yeye sio BAKWATA. Yeye basi Bane hana tatizo. Yeye
Yule Sheikh Twaha ambaye anapatikana pale Majlis al-Ala kwa ajili ya kusuluhisha chumba namba 3.
BAKWATA.
Pale chuna Kinondoni pale Majlis al-Ala li shughuli al-Islamia fi Tanzania.
Unaitwa Taha Ugali huyo.
Naam.
Yeye anasemaje mlivyomwambia?
Tulipompigia simu bana alipigie taarifa hizi mfikishie mufti, anasema bana mimi siwezi kuchukua dhima juu ya jambo hilo, muda umeshakwenda na mimi siwezi kuchukua dhima juu ya jambo hilo. Yaani maana yake analikimbia, analirukaruka.
Ndio. Ndio. Basi achani nao nyinyi mtakuwa mswalini, hamwezi kuwasubiria watu wajinga.
Bas khair inshallah, hamna taabu mzee.
Asante Nurdini, msalie mzee.
Barakallahu fika mzee.
Asante.
Hivyo hivyo.
Allah, bibi Ali Faza.
Salama, naongea na nani?
Unaongea na Ustaz Nurdin hapa.
Nurudini. Wa jambo.
Shehe wa taifa tafadhali ndio
Salama vipi mzee?
Lete habari kwenu kwa
Taarifa za mwezi kwako zimekufikia?
Ninazisikia niko kwa shekhe wa kata hapa sasa hivi tuna mjadala huo.
Kwa hiyo maana yake hatua gani mmezichukua?
basi.
Kwanza nipe taarifa wewe, mwezi huko ndio mmeuona kweli?
Mwezi huku umeonekana bila shaka, alhamdulillah.
Naam.
Kwa hivyo taarifa labda ngazi za juu mmewafikishia?
Mimi nimejaribu kuongea na mkoa hapa, akiwa mnaita mambo yasio kwenye kitabu ya ujinga.
Nani shehe wa mkoa?
Kama nilozungumza naye ni shekhe wa mkoa kwa namba nilokapewa. Ambe bwana, hizo habari sasa zimepita muda wake, basi hakuna tena tushikiane ya mufti. Nikamwambia hii ni dini, na kama ni dini ni haramu ikibainika kwamba mwezi kweli umeonekana na watu wakafunga siku hiyo wakati ni siku ya Eid.
Lakini mzee, nyinyi si watu wa BAKWATA, kwa nini sasa msilisimamie hili?
Si ndio maana nikazungumza na mkoa kwa sababu sina namba ya mufti.
Sawa sawa.
Ningekuwa na namba ya mufti ningezungumza naye direct. Wewe unaye namba ya mufti?
Namba ya mufti mimi sina, ila sasa tufanye jitihada tuzipate namba za mufti, hii taarifa afikishiwe. Yaani kama kuikataa ikatai mufti, kwa sababu sisi mjini kwetu tumeuona.
Kauli.